76 kwa makosa ya dereva, makosa ya kibinadamu. Chombo, ubovu wa chombo kinasababisha asilimia 16. Hiyo ni kidunia. Na barabara, miundombinu, sijui mazingira yanasababisha kwa asilimia 8. Sasa katika kutafuta kwa undani zaidi kwamba kujua kwenye makosa ya binadamu ni nini hasa ambacho kinachosababisha, tukagundua ni vitu vikubwa kama sita. Cha kwanza ni mwendo kasi. Sema mwendo kasi.
Mwendo kasi.
Mwendo kasi ndio sababu kubwa kabisa ya ajali unazoziona nyingi. Lakini tuna swala zima la ulevi. Dereva anaendesha akiwa amelewa pombe au madawa mengine ya kulevya. Jambo jingine ni ile uzembe. Uzembe kwa Kiingereza tunasema reckless driving. Mtu unamkuta kwenye barabara hajatulia, anahama leni, anahama huku, anahama huku, anakwenda breki ovyo ovyo kwenye kona, hata haeleweki. Hiyo ni reckless driving. Anaongea na simu, yuko anachati huko anaendesha. Ni vitu kama hivyo, ni reckless driving. Lakini pia mchoko. Ndio maana tunasema kisheria dereva akiendesha masaa 8 anatakiwa kupumzika. Lakini bado anaweza kuwa ni mgonjwa, lakini kwa sababu ana shida anaamua kuendesha hiyo gari, ni tatizo. Hiyo tunasema ni driving with distracted mind. Na jambo kubwa lile asilimia 16, magari mengi yanakosa nini? Matengenezo, service. Unajua gari inaposafiri inatakiwa ikifika ichekiwe. Sasa hiyo gari inatoka Arusha inafika Mwanza usiku, alafu kesho yake asubuhi inaondoka, imechekiwa saa ngapi?
Ninaanza tena.
Lakini kwa wasafirishaji makini, ikifika inatakiwa siku nzima ile ichekiwe na kurekebisha sehemu zote ambazo zinakuwa zimefanya nini, zimepata shida.